Pride.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, hii ni exclusive za Imelda Mtema, na leo nimeona bwana tunaenda na upepo, nimeona sio vibaya kumtembelea Mama Sinyaa dukani kwake. Wengi wanamfahamu kama Mama Kimambo, na hasa Mama Kimambo ameweza kutrend kwenye mitandao ya jamii hizi karibu mwisho wa wiki ametrend yeye kutokana kwenye ule mkutano wa wafanyabiashara Kariakoo, baada ya kusema kwamba yeye anakonda kwa sababu ya kodi. Watu wengi wakatengeneza picha alivyo, alafu na jinsi ambavyo anasema. Tuko naye hapa, tutaenda kupiga naye story mbili tatu na atatuelezea hasa, kwa sababu sasa hivi amekuwa naye superstar. Mama Kimambo, habari?
Mzuri.
Habari kwanza kwa duka lako zuri, ni mwanamama ambaye kwa kweli unapambana.
Asante.
Biashara yako kwanza ulianza lini?
Hii biashara na kama miaka 10.
Hapa hapa Kariakoo?
Hapa Kariakoo na kama miaka 20.
Aha. Lakini miaka 10 ulikuwa umeanzia wapi?
Kule mitaa kule kwenye nguo kule na viatu.
Lakini kwa sio vipodozi.
Hapana, hapana.
Mama Sinyaa au Mama Kimambo, watu wengi waliweka ile picha kwamba umesema kwamba umekonda kwa ajili ya madeni, lakini wakiangalia mwili wako wanaona sasa umenona. Hii ikoje?
Kweli nimekonda, wanayenijua nimekonda mpaka wanatamani tena sijui wanilishe kama uzazi hivi nirudie vile. Nimekonda madeni, TRA, kila unapojitahidi unarudi nyuma, unataka kujipambana kama mwanamke, ule mtoto, ule familia, unakuta unarudishwa nyuma.
Haya madeni unaosema yakausha damu, nini kilikupata mpaka ukaamua kuingia kwenye madeni?
Baada ya kontena yangu kuchukuliwa kule Zanzibar.
Ilikuwa la shilingi na thamani ya shilingi ngapi?
Ni hela nyingi sana mtu. Ndio maana nasema milioni 80, lakini ni hela nyingi kwa vile wakati huo mimi nilikuwa ni supplier tu.
Watu wengi pia wanajaji kuonekana wanavyosema mama huyu anauza vipodozi, anauza vipodozi OG, lakini yeye kidogo kuna hitilafu kwenye uso, na watu wengi wanakuwa kama hawaamini unavyosema kwamba una stress. Hii unawaambiaje?
Napenda msijaji, mnamuuliza mtu kwanza. Kwanza mimi na stress, pili naumwa sukari. Nikiwa sukari iko juu sana, nakuwa nabadilika, hata sura inakuwa nyeusi. Alafu huku wanakojaji ni kama hivi nilivyokuwa nalia najifuta. Kwa hiyo unakuta najifuta na sukari iko juu, ndio hivyo. Lakini kuna dada anaitwa Junita, rafiki yangu, alisikia wanajaji jana akaniletea dawa, akaniambia Desnya, hata sukari ikipanda utakaa vizuri, tutumia mafuta tupambane kama miezi miwili mitatu.
Kutokana na ile toka wiki iliyopita mwishoni umeanza kutrend na nasikia kwamba mumeo alikuacha kutokana na madeni. Kwenye hili labda hajakutafuta kukwambia hivi na hivi,
Sijai hata kumuona.
lakini leo akirudi na akitaka nafasi ya kuwa tena pamoja, uko tayari Mama Kimambo?
Siko tayari, mimi namuomba tu amlee mtoto
Mna watoto wangapi?
mmoja
Na ni mkubwa?
huyo hapo.
Mbona tena kama tumeongea unaanza kulia? Kwa nini?
Nikisikia habari za huyo mwanaume naumia sana, naumia sana kwa vile ni mtu ana uwezo wa kuweza kunisaidia niepukane na haya madeni, lakini hataki. Na yeye pia akumbuke mimi nimelea mtoto mwenyewe toka alivyoniachia mtoto wa miezi 3 mpaka mtoto nikamsomesha shule za ghali hivi hivi na umachinga wangu, napambana na umachinga. Kasomesha mtoto la kwanza mpaka la 7, tukampigia simu mtoto ana mama, mtoto akawa ananisumbua, mama baba mbona hajaja? Tukamuomba, akanidanganya atanitumia 5,000 nimnunulie soda, hakunitumia. Kwa hiyo pale pia na kinyongo naye sana.
Yaani kutuma 5,000 tu kwa ajili ya mtoto?
Na hajawahi kumuona mtoto. Mtoto alimuona akiwa form 1 kule Mlimani City, kule kwa Liti Pesa alienda kucheza Chris Kuku na nani, ndo akamuona huko. Na wakati nashindwa sasa, nikamwomba anisaidie mtoto, alikuwa anamaliza form 6.
Pole.
Nilipopata matatizo
Pole mama.
nikamwomba anisaidie ada ya mtoto,
Kwa hakuwahi kukusaidia.
hakunisaidia. Baada ameingia chuo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili ndio nafika time the end sasa, nikashindwa mwaka wa pili nikashindwa, nikamwambia mpigie babako muombe ada. Kweli sijui alienda akampa, akarudi tena mara ya pili, yani form chuo sasa ingie mwaka wa 3, akamwambia mimi sina hela, watoto wangu nao wanahitaji mahitaji. Sasa utamsemesha mtu kama huyo kauli mbovu mbovu.
Mtoto analazwa hapo hospitali unampigia, alilazwa hapo hospitali aliumwa sana Muhimbili wapi. Unakuja eti jioni mtoto ameshatoka, ada nimechangiwa na kijiji chote hapa Kariakoo, nimechangiwa bili. Siwezi kufurahi kwa kweli. Alafu hakuwahi tena kurudi kuuliza mtoto anaendeleaje.
Pole.
Kwa vile ananichukia na mimi namchukia, kuweza hata kunipigia mtoto anaumwa nini au kutuulizia vipi mtoto anaendeleaje. Hakuwahi toka mwezi wa 3 mpaka leo. Mtoto alivyotoka hospitali alilala Muhimbili wiki 2. Akalala Indumanda ali pale rafiki zangu baada ya kuona kama mtoto amezidiwa mpaka ICU. Wakaniambia Sinyaa mtoto ana biba, ngoja tukuchangie aje Muhimbili. Sasa mimi nikategemea atakuja ungane na wale rafiki zangu kushirikiana bile. Sikumuona. Walikuja wifi zangu, shemeji zangu, lakini sikumuona.
Pole kwa vile mama umeamua kupambana na unapambana mpaka sasa. Naona Mungu atakusaidia na ataendelea kukusaidia
Na wanawake hatushindwi, na tunaweza na tutaweza na tutashinda.
kabisa. Na kwenye hii swala ambalo mlikuwa mnaongelea kuhusu TRA, kwa kuona kabisa unaona kwamba hili swala linafuatiliwa na linafanyiwa kazi.
Tulizungumza juzi, kwa maana tumeshinda leo na kesho. Tunasubiri kesho, na mimi nasubiri hilo bifu langu mimi na wao. Wanaona kama mimi ndo niliwachoma zaidi, na wakati bado sijawachoma, yani ndo niko njiani, yani sijapata nafasi.
Kingine mama, kuna umesema kwamba wewe ni mmoja wa watu ambao wanafuatilia sana wasanii, na umesema kwa kweli Mbosso unampenda. Ni nini? Ni nyimbo yake gani?
Huyu hapa huyu nampenda.
Unamwambiaje Mbosso?
Namwambia Mbosso piga kaza buti, kaza buti kama mimi mamako navokaza buti huku uwanjani.
Na kingine ulikuwa unamuongelea nani? Msanii gani hapa? Unajua kuna wewe umeshakwamba unataka nani akutembelee na unatoa ushauri gani?
Hapa nataka aje Mbosso, HARMONIZE na Alikiba. Waje niwape malotion, mashawa jeli, masopsopo wakajipake huko.
HARMONIZE kumbe pia unafuata nyimbo zake.
Anaweza nampenda, achane na mambo ya wale wanawake wa Rwanda, aje akae hapa. Mimi Kajala namjua, ni mtoto wangu, nimemlea Kinondoni. Mimi nitazungumza naye kikubwa. Mkubwa hakosi kumaliza tatizo.
Kwa hiyo unaweza ukampatanisha HARMONIZE na Kajala.
Tutampataniza, hamna linaloshindwa chini ya jua dadangu. Hamna linaloshindwa chini ya jua. Kajala analia kote, oh mtoto wangu Paula nilimkosea, ule ni uongo tu. Wakiingia watu wazima wenye hekima tutawarudisha. Watarudi mezani.
Kwa hiyo unamwambiaje naye Kajala kuhusiana na upatano ambao unataka utengeneze?
Kajala, si unanijua mi dadako Sinyaa, tumekaa wote Kinondoni. Sasa chukua namba yangu 0715 49 17 19. Labda unidharau kwa vile umekuwa superstar, lakini mimi wewe nakujua toka hujawa superstar, unatembea na kina Kika, wakina Bilali, wakina Safi pale, na unanijua pale kwa kina mama baba Kiwale. Nitafute. Na maneno mengi ya kuongea na ninavyokuona huko kwenye mitandao unaandikwa spendi. Najisikia vibaya kwa vile nimekuona ukiwa mdogo mpaka unakuwa unasoma Kinondoni.
Kwa hiyo nafikiri naye atakuja, naye anapenda mambo ya shower gel.
Njoo Kajala na shida na wewe, hata shajeli moja nitakupa. Njoo na shida na wewe, tuangalie wapi tunapokosea, turekebishane. Wewe unirekebishe na mimi nikurekebishe.
Na unawaambiaje sasa, kwa sababu hapa ndo sehemu yako ya biashara na unauza vitu, unawaambiaje wanawake sasa wa mjini ambao wanapenda ngozi yao, wanapenda kila kitu?
Jamani, mimi nauza vipodozi, msiogope. Hapa nauza kila kitu. Mimi kuharibika kwangu ni ma stress yangu, unaona ya TRA kama juzi nimedata mpaka leo watu wananitishia. Njooni nitawapenzelesha jumla na reja reja, msiogope, hamna mtu atashika mfuko wenu ng'o. Tawapa skoti mpaka manyumbani kwenu. Wa mikoani tumeni mizigo. Msijali, nawatetea. Taenda mpaka bungeni ikibidi, nikatetea haki zetu wa machinga, tunateseka wenye maduka.
Lakini mama Kimambo, hii biashara imekujalia vitu gani?
Hii biashara imenijalia nalala vizuri, naendesha gari zuri, na niliumba kidogo nikashindwa, lakini nashukuru sasa hivi nataka na mtoto wangu aende shule mwezi wa 11.
Kwa unaendesha gari gani?
Nataka Mama Samia nilie ST.
Akununulie?
ST
Sasa hivi unaendesha gari gani? Maana umesema una gari zuri.
Noah.
Haya, umesema na nyimbo za Mbosso na nyimbo ya Diamond ipo napenda.
Ni nyimbo ya Diamond ile. Mama alinikanya mapenzi sasa basi. Basi nikome.
Hiyo nyimbo siipati pati.
Ile mama alimkanya sasa mapenzi basi, na mimi nikasema na mimi mapenzi basi. Kama Diamond umekanywa na mama, mimi ndo nimejikanya kabisa na nyimbo yako. Toka katio sitaki hata kuwasikia hao watu.
Kuna TikTok moja, kuna nyimbo yako ilitembea, sio ulikuwa unaimba nyimbo gani nimesahau. TikTok.
Ya Mbosso.
Ya Mbosso ilikuwa inaitwa
Nani mpenzi wangu. Ilikuwa inaimbaje ile nyimbo? Pole dia ex.
Hebu imbe basi kidogo tufunge ukiwa umeachia hiyo.
Pole dia ex, kwa sasa niko salama salama. Mambo ya stress. Nimeyasahau. Jamani karibuni, nimekupenda dada. Karibuni sana dukani kwangu. Namba yangu ya simu nimeshaiweka 0715 49 17 19. Msiniogope, mimi ni mama mzuri. Na yoyote anayetaka kutoa tangazo, anataka mtu akumtangazia aje tu. Mjini hata 500 pesa.
Hata wao wanamuziki kama Mbosso anaweza kukutafuta hata kwenye wimbo wake mmoja.
Yaani Mbosso gharama yake skin tight, buti, t-shirt na kofia.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV.
Mbosso, Mbosso popote ulipo, nimekuambia na kule Klaus, nataka redio nisikilize nyimbo zako zinanizengua.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri huyu ni Mama Kimambo, mama ambaye amejizolea umaarufu kwa dakika chache, amejizoelea jina, yuko Kariakoo miaka 20 na ana miaka 10 kabla ya kuingia kwenye vipodozi, bado yuko Kariakoo. Lakini siku moja tu ndani ya dakika maarufu mkubwa, sasa hivi kila mtu anamjua Mama Kimambo. Hii inaitwaga nyota ya jaa, inapoamua kukushukia bwana inakushukia. Na naona hata mpaka ameanza kutangaza kazi za watu wanataka awatangazie. Hii ni bahati kubwa. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema. Usiache kusikiliza exclusive za Imelda Mtema. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba reg mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.